Na mimi natamani siku moja tuone mhitimu wetu mmoja au zaidi ya mmoja wakiwa kwenye orodha ya Forbes Magazine kama milionea kutoka TIA Tanzania kutokana na ubunifu wake na juhudi zake. Na kwa macho yangu ya nyama nimeshamuona mmoja, na kwa kweli tutamwatamia kuhakikisha kwamba anakuwa milionea ajaye, kwa sababu nchi yetu hasa serikali inaendelea kujenga majengo mbalimbali. Tunajenga sana asubuhi, mchana, jioni, katika idara zote, sekta zote. Lakini katika kujenga huku tumempata mbunifu kutoka TIA. Kwanza anadhibiti taka plastiki katika mazingira yetu, lakini katika taka zile anazodhibiti anaenda kutengeneza vitu vya nini vya kuweza kujenga kwenye maeneo. Hizi pavement anazitengeneza. Kwa hiyo nikuhakikishie mkuu wa chuo, nikuhakikishie mheshimiwa mwenyekiti, kijana huyu tutaagiza SIDO watakuja, maendeleo ya jamii watakuja, ili waweze kuimarisha apate kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini wahandisi tutawatuma waje wampe vipimo sahihi ili tuanze kutoa milionea ajaye katika chuo chetu hiki. Ndugu wahitimu, niwasihi kutumia mitandao ya kijamii kama jukwaa la kutangaza bunifu zenu, kukutana na wateja na kueneza mawazo mapya ya kuendeleza taifa letu.